Baadhi ya mashabiki wa Yanga ni kama wameipokea ratiba ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kwa presha, wakiona kama ni safari ngumu, lakini uongozi wao umetoka hadharani na kutoa neno zito. Mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga Rogers Gumbo ameeleza kuwa ratiba hiyo wameipokea na sasa wameanza hesabu za namna ya kukabiliana na mechi hizo sita. Unaweza kusema ni ratiba ngumu, lakini sisi ni Yanga, tunajua ubora wa wapinzani wetu, lakini tutajipanga kukabiliana na timu moja kwenda nyingine bila unyonge. Tuna timu imara sana na hivi karibuni mmeona tumeboresha benchi letu la ufundi kwa kumleta kocha mkubwa. Tuko kwenye afya nzuri ya kwenda kushindana. Tunakwenda kujipanga sawasawa. Tutakutana na benchi la ufundi, lakini hapo mambo yatakuwa hadharani na mambo mengine hayatakuwa wazi. Sio kila taarifa kukabiliana na adui yako itakuwa kufikia, inatakiwa kufika kwa mpinzani. Mashabiki wetu hawatakiwi kutishwa. Yanga ni kubwa, wanaozani tutaanguka, tunatakiwa kwenda kuwathibitishia kwa vitendo ukubwa wetu. Kuna ratiba huko nyuma zilizotoka tukaona tutashinda, lakini tukakwama, na kuna ratiba pia tuliziona ngumu, baadaye tukatoboa. Hivyo ni imani yetu kuwa tutashinda.
Katika mtazamo wa juu wa soka la Afrika, kundi hilo ni moja ya yale magumu zaidi katika mashindano ya CAF Champions League. Lakini Yanga inapaswa kuwa na hofu au woga? Inategemea namna unavyoangalia mambo. Hebu tuangalie kwa undani kidogo. Kundi lenyewe: Al Ahly ya Misri, mabingwa watetezi wenye uzoefu mkubwa wa Afrika, wachezaji wa kiwango cha dunia na rekodi ya makombe zaidi ya 11 ya CAF Champions League. AS FAR Rabat ya Morocco, timu imara ya kaskazini mwa Afrika, ina nidhamu na mbinu za kisasa. JS Kabylie ya Algeria, ingawa si kama zamani, bado wana rekodi nzuri nyumbani kwao na ni vigumu kushindwa ama kushinda ugenini. Young Africans inapaswa kuona nini? Moja, hakuna cha kuogopa, bali kuheshimu wapinzani. Yanga imepiga hatua kubwa kimataifa, fainali ya CAF Confederation Cup 2023. Wachezaji wenye uzoefu kama kina Mzize, Pacome na wengine ambao wamekwisha kuondoka, na benchi lenyewe la ufundi lilikuwa lenye maono. Mbili, hii ni nafasi ya kuthibitisha ubora. Kundi gumu linaipa Yanga nafasi ya kuonyesha ubora wake halisi na kupata heshima ya bara zima. Kama wakiweza kushinda mechi nyumbani na kupata alama ugenini, wanaweza kabisa kuvuka hatua ya makundi. Tatu, uzoefu wa hivi karibuni ni silaha. Yanga sasa ina uzoefu wa kucheza mechi kubwa barani, kitu ambacho miaka michache iliyopita kilikuwa changamoto. Kwa kifupi tu, hofu hapana, heshima na tahadhari ndiyo, uwezekano wa kusurprise Afrika kabisa. Al Ahly ya Misri, uchambuzi kidogo. Uzoefu mkubwa zaidi ya mataji 10 ya CAF Champions League, wachezaji wanaocheza kimataifa, nidhamu ya hali ya juu na kasi katika upande wa kushambulia kupitia winga kama Hussein El Shahat. Udhaifu mdogo, mara nyingine wanapenda kutawala mchezo kupita kiasi, hivyo timu inayokaunta kwa haraka inaweza kuwashtukiza. Pia wanapata presha wakicheza ugenini kwenye viwanja vyenye mashabiki wengi. Mbinu za Yanga: kuzuia katikati, wapange mstari wa kiungo wenye nguvu. Pacome kuzuia pasi za katikati kutoka kwa Afisha. Counter attack za haraka, tumia kasi ya Mzize, Maxi Nzengeli kuvunja ngome yao mara tu wanapopoteza mpira. Umakini wa set pieces. Al Ahly hupenda kufunga kupitia kona au faulo. Yanga lazima wawe makini na making ndani ya boksi. AS FAR Rabat ya Morocco, uchambuzi. Nidhamu ya kimfumo, wanacheza soka la kisasa lenye pressing ya juu na wanapenda kutawala mipira mirefu. Mara nyingi wanakosa ufanisi wanapobanwa, pia wanapata ugumu wanapokutana na timu zenye nguvu kimwili. Huo ni udhaifu wao. Kwa mbinu za Yanga, midfield yenye nguvu. Wachezaji kama Mudasiri watawalazimisha FAR Rabat kufanya makosa kwenye presha ya juu. Kushambulia kupitia pembeni, beki zao wa pembeni hupanda sana, hivyo nafasi za kushambulia kupitia winga wa kushoto kama Max na Pacome ni muhimu. Kudhibiti tempo, usiruhusu FAR wapate kasi yao ya kawaida. Cheza kwa utulivu, uaminifu wa pasi na mipango ya kushambulia kwa makini. JS Kabylie Algeria, uchambuzi.
Wanajua kutumia faida ya nyumbani, wanajilinda vizuri na mara nyingi hupenda mashambulizi ya kasi. Udhaifu wao, ufanisi mdogo wanaposhambulia kwa nidhamu. Pia wanapoteza mwelekeo wanapocheza ugenini katika mazingira magumu. Mbinu za Yanga: shambulia mapema, ukiwapa presha mapema wanavurugika kiakili. Kuweka umakini kwenye ulinzi wa kati. Wana tabia ya kupiga mipira mirefu kuelekea washambuliaji wao wakubwa. Mabeki kama Jobu na Baka lazima wawe makini. Kudhibiti muda wa mchezo ugenini. Ukicheza nao Algeria, Yanga inapaswa kutumia mbinu za kudhibiti muda, kuchelewesha kasi na kulinda pointi moja ni muhimu zaidi. Endelea kutufuatilia pia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ya Neli TV. Na hii ndiyo Neli TV yenyewe. Alau notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye chaneli yetu ya Neli TV. Mimi ni Liz wa Sport, endelea kuwa nasi hadi wakati mwingine. Bye bye.